Kila asubuhi saa 1 kamili wanafunzi hukusanyika katika chuo cha mafunzo ya meli mjini Kinshasa. Viviane Peled amekuwa hapa kwa miaka 2.5 akijifunza unahodha. Ni mmoja wa wanawake wanne katika darasa lake.
C'est important, c'est important.
Wanawake ni muhimu kwa ubaharia. Napenda kusema kuwa kama mwanamke anaweza kuongoza nchi, anaweza pia kuendesha meli.
Un pays. Une femme peut commander aussi.
Viviane Peled ana nia ya kuchukua jukumu hilo. Manahodha wanawake ni wachache mno kwenye mto Congo. Mafunzo yanahitaji umakini mkubwa. Kufanya mazoezi na mfano wa meli ni muhimu kwa sababu mto Congo una mitego mingi, mashina ya miti, kingo za mchanga. Huwa kawaida hakuna nafasi kubwa ya kuendesha vyema. Wanafunzi pia hujifunza Kiingereza kwa ajili ya mawasiliano ya ndani ya meli na pia kufundishwa kuhusu vifaa muhimu na kamba.
Tout le travail que je vois ici, c'est important. C'est important.
Kila kitu ninachofanya hapa ni muhimu sana. Vijana mara nyingi hawapendi hesabu na hata nami pia, lakini hapa nimegundua umuhimu wake. Ukitaka kutia nanga meli, unahitaji hesabu bila shaka. Hivyo kila kitu hapa ni muhimu kwa unahodha.
On demande trigonométrie, donc je vois tout, c'est important dans la navigation.
Viviane Peled anatumia muda wake mchache wa ziada kumtembelea mamake Marceline anayemlea mtoto wake wa kiume Shilo. Familia hiyo inaishi katika chuo hicho cha mafunzo ya meli. Karibu miaka 3 iliyopita, Viviane aliondoka Jamhuri ya Afrika ya Kati na kuja Kinshasa. Ilikuwa safari hatari wakati kukiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwake.
Pour ma famille, bon, c'est important, hein, parce que moi je suis dans la famille pauvre.
Kwa familia yangu mafunzo yangu ni muhimu sana kwa sababu natoka katika familia maskini.
Jusqu'à la fin. Donc,
Niliamua mwenyewe kusoma na kufuzu. Ni muhimu kwa sababu familia yangu inapaswa kufaidi pia.
Il doit réussir. Dès que j'ai réussi, eux aussi ils doivent réussir, ils doivent bénéficier aussi.
Kwa sasa familia inamuunga mkono Viviane Peled pia kifedha. Baada ya masomo ya darasani ni wakati wa wanafunzi kwenda majini. Viviane Peled na wenzake wana fursa ya kupambana na mawimbi ya mto. Mto Congo una umbali wa kilomita 3700 na kuufanya kuwa mto wa tano kwa umbali mrefu zaidi ulimwenguni.
Dès que je termine,
Nitakapomaliza masomo yangu hapa, ningependa kurudi nyumbani na kuwahimiza wasichana huko kuwa manahodha kama mimi.
Sensibiliser aussi des gens de venir aussi comme moi.
Majabali yaliyofichika, mikunjo ya mto na maharamia. Mto Congo una hatari nyingi, lakini Viviane Peled hana hofu. Katika miaka 4 anapanga kukamilisha mafunzo yake na kuwa nahodha wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.